Anasema siku zote niliamini kwamba mwanamke ukimpa heshima, ukampenda kutoka moyoni na ukapambana usiku na mchana kuhakikisha meza haikosi chakula, basi ndoa yenu itakuwa imejengwa kwenye misingi ya mawe. Lakini nilikuja kugundua kuwa nyumba niliyoijenga kwa miaka 3 ilikuwa imejengwa kwenye mchanga. Anasema jina langu naitwa Brian. Mimi ni kijana wa kawaida kabisa mtaani, najishughulisha na biashara za usafirishaji. Sijawahi kuwa mtu wa mambo mengi. Maisha yangu yote yamezungukia familia yangu, ambaye ni mke wangu Salma pamoja na mtoto wetu wa miaka 2. Salma alikuwa mwanamke wa tofauti sana, mpole, anayejielewa na ambaye kila marafiki zangu mtaani walikuwa wananitolea mfano kwamba nimepata mke bora. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa sijakigundua kwake, na kitu hicho ni sanaa ya uigizaji. Siku hiyo nilirudi nyumbani usiku sana kutokana na kazi zangu. Nilikuta Salma ameshalala pamoja na mtoto. Niliweka funguo mezani kisha nikaelekea bafuni kuoga. Niliporudi chumbani, niliona mwanga wa simu ukimulika kwa mbali sana, ukitokea chini ya sofa dogo ambalo lipo chumbani kwetu. Akilini mwangu nilijua ni simu ya Salma, kwani mara nyingi huwa anapenda kuisahau hapo kwenye kiti. Lakini nilipoinama kuichukua ndipo mshtuko wa kwanza uliponipata. Haikuwa ile simu yake ya siku zote ninayoijua. Ilikuwa ni simu nyingine ndogo ya mtindo wa kizamani, lakini ilikuwa mpya kabisa na kioo chake kilikuwa kinamulika jina Boss. Moyo wangu ulipiga kwa kasi sana. Sikutaka kufanya maamuzi ya kukurupuka. Nilikaa kimya huku simu ikiendelea kuita mpaka ikakata. Dakika 2 baadaye uliingia ujumbe unaosomeka hivi: pesa nilizokutumia mchana zimekufikia? Usisahau mpango wetu wa kesho. Hakikisha huyo mume wako hapati mashaka yoyote. Nilibaki nimepigwa ganzi. Nilimtazama Salma akiwa amelala kwa amani kabisa pembeni yangu, asijue kwamba asili yake kubwa ilikuwa imeshavuja mikononi mwangu. Nikajiuliza, pesa gani hizo? Ni mpango gani wa kesho? Na huyu bosi ni nani kwenye maisha ya mke wangu? Wakati anajua wazi mimi ndiye ninayeingiza kila senti ndani ya nyumba hiyo. Maswali yalikuwa mengi kuliko majibu. Nilikuwa na chaguzi mbili ngumu sana mbele yangu usiku huo. Ya kwanza ni kumwamsha Salma mara moja, kumwambia nieleze ukweli wote hapo hapo, au kutulia, kuifunga ile simu, kuweka mtego wa kimya kimya ili kuona kesho huyo bosi na Salma wanaenda kukutana wapi na kufanya nini. Muda ulikuwa unakwenda na maamuzi niliyokuwa naenda kuchukua usiku huo yangebadilisha hatima ya ndoa yetu milele. Nilipiga goti pale pembeni ya kitanda nikiangalia ile simu ndogo mkononi mwangu, kisha nikamtazama Salma. Alikuwa amelala kabisa fofofo, amejifunika shuka mpaka kifuani, akihema kwa utulivu kabisa, kana kwamba hakuna kilichokuwa kinaendelea. Jawabu la kwanza lililonijia akilini kwangu lilikuwa ni kumwamsha kwa nguvu, kumshika mkono na kumwambia, simu hii ni ya nani? Na huyu bosi ni nani anayekutumia pesa mchana? Lakini nikakumbuka usemi mmoja mtaani, mtu akikutega kwa akili, ukikurupuka tu unakuwa umemsaidia kufuta ushahidi wake. Nikazima mwanga wa ile simu, nikairejesha taratibu mahali nilipoikuta. Ilikuwa chini ya sofa, chini kabisa, kaificha. Basi nikapanda kitandani. Usiku huo sikupata usingizi hata wa dakika moja. Kila nikifumba macho, sura ya Salma na ule ujumbe wa hakikisha huyo mumeo hapati mashaka yoyote vilikuwa vinajirudia kichwani mwangu kama picha ya video. Kukucha kulipokucha, Salma aliamka kama kawaida yake. Alitabasamu, akanibusu kwenye shavu na akaniambia, mume wangu, pole na uchovu wa kazi wa jana. Amini kwamba hakuna kitu kinaumiza kama kuona unayemwamini anakutabasamulia usoni huku akiwa ameficha siri nzito nyuma ya mgongo wake.
Nilijitahidi sana kuigiza tabasamu la uongo, nikamjibu kwa utulivu, asante mke wangu, ila leo nina mizunguko kidogo ya mapema. Basi nilitoka nyumbani mapema kabla hata hajaandaa chai. Sikwenda kazini moja kwa moja. Nilienda kukaa kwenye kijiwe cha rafiki yangu wa karibu sana anayeitwa Koba, ambaye anajua mambo mengi sana ya pale mtaani na masuala ya kufuatilia vitu kwa siri. Nikiwa pale kijiweni nilimsimulia Koba kila kitu bila kuficha hata nukta. Koba alinipigia msasa wa maana. Kaniambia, Brian, usionyeshe hasira. Mwanamke akishajua umemshtukia, simu hiyo ndogo hautawahi kuiona tena. Kazi yako leo ni moja tu, mfuatilie bila yeye kujua. Basi saa 4 asubuhi nilirudi mtaani kwetu kimya kimya. Nilikodi pikipiki ya mshikaji mmoja asiyejulikana sana maeneo yale. Nikakaa kwa mbali sana kuvizia nyumbani kwangu. Muda mfupi baadaye mlango wa nyumba yangu ulifunguka. Salma alitoka akiwa amependeza sana, akiwa ameshika mkoba wake mkononi. Hakuwa na mtoto, alikuwa amemwacha kwa jirani. Alitembea hadi barabara kuu, akasimamisha bajaji na kuingia. Nikamwambia mwendesha bodaboda wangu, tafadhali fuata hiyo bajaji kwa umbali, usiisogelee karibu sana. Basi safari ilituchukua mpaka katikati ya mji, karibu na jengo moja hivi la kampuni kubwa sana. Kufika hapo bajaji ilisimama. Salma alishuka akatazama kushoto na kulia, kisha akaingia ndani. Moyo wangu ulilipuka tena. Nami nilishuka kwenye bodaboda, nikamlipa dereva, kisha nikaingia ndani ya ule mjengo. Kumbe mule ndani kuna mgahawa. Ikabidi nichukue meza ya nyuma kabisa ambapo kulikuwa na giza kidogo na mimea ya mapambo ilikuwa inaziba sura yangu. Nikiwa pale nilimwona Salma amekaa kwenye meza pembeni ya kioo, na mbele yake kulikuwa amekaa mwanaume mmoja aliyekuwa amevaa suti ya gharama kubwa akiwa na mkoba wa kazi mezani. Mwanaume huyo alitoa bahasha kubwa akamkabidhi Salma. Salma alipokea huku akiwa na tabasamu, kisha akatoa ile simu ndogo kutoka kwenye mkoba wake na kumkabidhi yule mwanaume. Hapo ndipo nilipochanganyikiwa kabisa. Kwa nini sasa mke wangu anapewa bahasha ya pesa na mwanaume mwingine? Na kwa nini anamkabidhi ile simu ndogo? Kabla sijapata jibu, nilimuona yule mwanaume akimshika Salma mkono na kumwambia maneno yaliyomfanya Salma aitike kwa kichwa huku akitabasamu. Wakati hasira zikiwa zinapanda hadi kichwani na kutaka kusimama ili niende kuvuruga pale kila kitu, simu yangu ya mkononi ilitetemeka mfukoni. Ilikuwa ni simu kutoka kwa jirani yetu aliyekuwa anakaa karibu na nyumba yetu. Nilipopokea, jirani alisema kwa sauti ya wasiwasi, Brian, uko wapi? Kuna watu wawili wasiojulikana wapo hapa nje kwako. Wanaulizia hati ya kiwanja chako na wanasema mke wako ameweka hiyo nyumba kama dhamana ya mkopo. E bana, niliahirisha kusimama. Nilibaki nimepigwa na ganzi kwenye kile kiti. Huyu bosi aliyekuwa amekaa na mke wangu ni nani? Na mke wangu ameingia kwenye mchezo gani hasa unaohusiana na nyumba yetu ambayo tulijenga sisi kwa jasho letu wote? Kauli ile ya jirani kwenye simu ilinifanya nikose hata pumzi ya kuvuta. Nilibaki nimevia kwenye kiti kwenye ule mgahawa, jasho jembamba likinitoka kwenye paji la uso, huku macho yangu yakiwa yamekaza pale kwenye meza aliyokuwa amekaa mke wangu na yule mwanaume. Akilini mwangu vitu vilikuwa vinapita kwa kasi ya ajabu. Nyumba tuliyopigania kwa miaka 3, tukila mlo mmoja kwa siku ili tu tuweke matofali chini, leo hii inawekwa dhamana bila mimi kujua, na anayeifanya hiyo kazi ni mwanamke ambaye niliyemweka ndani kama mke wangu wa halali. Nilitamani kusimama kuifata ile meza yao na kuipindua kila kitu pale kati, lakini akili ilinikumbusha, mtu anayetaka kukuvua nguo hadharani, pambana naye kwa akili ili ajivue nguo mwenyewe. Niliinuka taratibu kwenye meza yangu bila wao kuniona. Nilitoka nje na kuchukua bodaboda nyingine. Nikiwa njiani kurudi nyumbani, Simu yangu ilikuwa inatenda kazi ya ziada. Nilimshtua tena Koba. Koba, kuna watu wapo getini kwangu wanataka kuleta timbwili. Wahi pale kabla sijafika tafadhali. Basi nilipofika mtaani kwetu, nilikuta vijana wa viwanja vya karibu pamoja na Koba wakiwa wamewazunguka wanaume wawili waliokuwa wamevalia suti zao rasmi wakiwa na mafaili mkononi. Mtaani kwetu ukileta mambo ya kueleweka vibaya kuhusiana na ardhi au nyumba za watu, lazima vijana wakusimamie kwanza. Nilishuka kwenye bodaboda nikasogea kwa utulivu huku nikijaribu kuficha hasira zilizokuwa zinachemka ndani yangu. Amani iwe kwenu wakubwa, nilisalimia huku nikitazama yale mafaili. Mimi ndiye Brian mwenye hii nyumba. Kuna shida gani hapa? Mmoja wa wale wanaume aliyekuwa na miwani kubwa alitoa karatasi fulani kutoka kwenye faili lake. Kaka Brian, sisi tunatoka kwenye kampuni ya mikopo ya mikataba binafsi. Salma ambaye ni mke wako amechukua mkopo wa kiasi kikubwa sana cha fedha na muda wa marejesho umepita bila ushirikiano wowote. Moyo wangu ulipiga kama ngoma. Nilijitahidi kubana sauti yangu isitetemeke. Unasema mke wangu amechukua mkopo wa nini? Na hati ilifikaje mkononi kwenu wakati ipo ndani? Yule bwana alitabasamu kwa dharau kidogo. Akasema hayo ni masuala yenu ya kifamilia, lakini hati halisi ipo kwetu. Tumekuja hapa kumpa taarifa ya mwisho ya siku ya tatu kabla hatujachukua hatua za kisheria. Hapo ndipo nilipogundua ukubwa wa shimo nililotumbukizwa. Hati halisi ya nyumba ilikuwa imetoka ndani ya kabati langu bila mimi kushtuka hata siku moja. Nilichukua zile karatasi nikazisoma majina na kiasi cha fedha. Kilikuwa ni kiasi kikubwa sana ambacho mwanamke wa kawaida anayekaa nyumbani hawezi kukitumia matumizi ya mboga na nguo. Nilimshukuru yule bwana nikamwambia wanipe masaa 24 nitafute mwafaka wa familia. Wale watu waliondoka. Vijana wa mtaani walibaki wananitazama kwa huruma, lakini mimi sikutaka huruma ya mtu. Nilijua huu ulikuwa ni muda wa kusimama kama mwanaume. Basi saa 11 jioni Salma alirudi nyumbani. Alishaondoa zile nguo za kifahari za mchana. Alikuwa amevaa kanga zake za kawaida na sura yake ilikuwa na utulivu ule ule wa mara zote. Sura ya mwanamke mpole na asiyejua baya. Alipoingia sebleni, aliniletea glasi ya maji ya baridi. Akasema, mume wangu, pole na kazi za kutwa nzima. Mbona leo unaonekana una mawazo sana? Nilimtazama machoni kwa sekunde kadhaa bila kupepesa macho. Mwanamke huyu huyu aliyekuwa ananipa maji kwa tabasamu ndiye aliyekuwa amekaa masaa machache yaliyopita na mwanaume mwingine mgahawani na ndiye aliyeweka nyumba yetu rehani. Nilipokea ile glasi ya maji nikaiweka mezani bila kunywa. Salma, nilimuita kwa sauti ya chini lakini nzito. Nikamuuliza, hati ya nyumba hii ipo wapi? Swali hilo lilipopenya masikioni mwake, niliona jinsi uso wake ulivyobadilika hapo hapo. Rangi ya uso ilimtoka, macho yakamtoka na mikono yake ikaanza kutetemeka kwa mbali. Mume wangu, mbona unaniuliza hivyo ghafla? Hati sipo kwenye kabati letu la nguo, alijibu kwa kusuasua kidogo. Nikamwambia nenda kaichukue sasa hivi ulete hapa mezani. Nilimwambia huku nikimtazama. Salma alisimama kuelekea chumbani. Nilibaki namfuatilia kwa macho tu.
Nani anataka kujua nini kiliendelea? Niambie hapa kwenye comment.